Naam, katika sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo tuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuweze kuangazia kwa kiduchu tu. Na tabia hii nataka tuangazie pande mbili katika tabia hii. Kuna kisa kimoja kilitokea eneo la Transmara, kule Transmara, ambapo basi kuna jamaa mmoja aliyepata jiko juzi, alifanya harusi juzi na amemgombeza mkewe na akazusha. Kisa na maana, sikiza. Jamaa alikuwa amekaa, unaona vile mmemaliza harusi bado mko honeymoon ya kwenu, yani mmetuliza pale. Alafu mtu akapigia mke wake simu na akasikia huyo mtu akisema, unajua kuna zile simu ambazo hata mtu mwingine akipiga, akiongea unasikia. Kwa hivyo akasikia mtu anasema, "Hello dear." Nani anakuita dear? Mwanaume mgani anakuita dear na wewe ni mke wangu? Kwa hivyo jamaa akazusha, akapigia mke wake kelele, kisa na maana ameitwa dear. I'm just wondering, kuitwa dear, you can be a dear friend, a dear brother, a dear sister. Kwa hivyo sijui jamaa alikosea kwa upande mmoja kwa kufika mahali anasema anakasirika kabisa na akazushia mke wake sana, kisa na maana. Na unajua ameona majuzi ati anaitwa dear. Nani anakuita dear? Who is dearing you? Na mimi niko hapa, nani? Jamaa alikuwa na makosa, lakini ni vizuri pia mtu mwingine kuita mke wako dear ama mume wako dear. Upate message kwa simu, mtu ameandikia mume wako, hey, hello dear, nilifika salama. Ulifika salama, labda ni colleague. Kwa hivyo je, kutumia neno dear ni vibaya? See, I can be having a dear colleague, a dear pastor, a dear, okay, like a dear friend ameingia, sijui. Kwa hivyo basi, je, huyu jamaa alikuwa na makosa, lakini ni vibaya sana kufika mahali ambapo basi ni mtu ambaye ni mke wa mtu, mtu ambaye ni mume wa mtu, lakini unatumia majina ambayo kidogo hawako uncomfortable, wako uncomfortable nayo, sijui. Anyway, katika tabia chwara, kama ni nia mbaya ni tabia chwara. Vijimambo tunasema hiyo ni tabia chwara, lakini kulingana na wewe, je, kumuita tu mtu dear ni tabia chwara? Haya, semi kitu. Ama huyu mzee kufika mahali mpaka anamgombeza mke wake, ama ni kwa sababu umeona majuzi tu bado wako honeymoon, sijui, lakini ni vema kutunza ndoa, au sio? Kwenye Vijimambo tunasema kama ni tabia chwara basi achana, lakini wewe wasemaje? Anyway, acha niachie pale. VMM ukipenda Victor Mandala, nusura ndoa ivunjike eti kwa kuitwa dear. Make sure umesubscribe pale na Mungu akutende wema. Bye bye.